Mitihani, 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 mitihani. Dunia ina mengi, mikasa, visanga ndo vimejaa. Wengine amepata, wengine anaweza jinsi gani ya kuvipata. Mwingine anaweza, mwingine hawezi, jinsi gani ya kutatua. Mitihani ni fumbo.
Hii dunia ina nini? Maana uzito wake mbona unanielemea, mitihani inanizidi, sipata hata njia ya kutokea. Naona napotea, ama sikupata baraka za mama. Shida zinanzidia, nayopitia mtani ni noma.
Mashosti majanga, kila kukicha vimbwanga, naogopa
Yeah. Mapenzi yananifanya mimi nashindwa lala, siwezi sasi, bora nibaki bachela. Mitihani, mitihani imenizidia, mitihani, mitihani imenielemea, mitihani, mitihani imenizidia, mitihani, mitihani imenielemea.
usaliti wa mapenzi, achuki na umbea.
Ah, mwanangu ilikuwa baraa. Yaani hata sielewi mwanangu imekuwaje mpaka nimekaa mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe nashangaa.
Sasa hapo ikawaje mwanangu shemu?
Da wife mwanangu kaja kafika pale. Kamuita dogo kamwamsha. Janeti, Janeti. Vipi mbona hujaandaa maziwa sijui ya mtoto ye? Akaenda. Ila mimi nimerudi chumbani kule. Ah, kaniwashia moto sio kitoto mwanangu. Kawasha. Kaja juu mwanangu, kaja juu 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 juu. Dakika za mwisho omba msamaha pale, omba omba sana.
Sasa mwanangu wewe umezingua.
Kivipi sasa mwanangu?
Unajua sikia nikwambie kitu sawa. Unajua kuna mechi nyingine sio za kupigia maskani. Yaani sio za kupigia
Maskani.
hizo mechi za ugenini, wewe kapigia ugenini. Sasa unaenda kupigia tena mechi nani nyumbani tena mwanangu uwanja nyumbani. Yule unachukua unapeleka ugenini unaenda unabonda unarudi fresh halafu yani.
Kweli mwanangu, yaani nilitakiwa nikapigie ugenini. Yaani nimebugi pale kutulia ndani naye kule. Ah, nimebugi mwanangu sana. Itakiwa nimtoe hata mwanangu sehemu.
Ah, mwanangu kama nilikuwepo.
Mwanangu noma.
Vipi kisura kikakushuka?
Ah, mdogo hivi mwanangu.
Kama pilitoni.
Kipilitoni nimekuwa hivi. Alama.
Halafu kitu kingine mwanangu, uje mimi sikuelewage. Sema wewe kama fisi.
Kivipi?
Sawa, kwa sababu unajua shemu kajaa, shemu ana nyama. Sasa ilikuja ukawashawishika na yule beki tatu wako, mimi najua yule kama nguzo tu mshikaji wangu, yani mrefu tu kama nguzo.
Achana na nyama mwanangu, dogo ana unyama. Yaani kwenye shughuli mwanangu yupo good, sio kitoto mwanangu. Wewe nadhani mpaka asubuhi imekuwaje? Yaani dakika za mwisho mimi mwanangu kama nimepigwa ganzi yani. Ah. Moja kwa moja mwanangu nimelala kama nimepigwa ganzi dakika za mwisho. Ah, nimelala yani wote tukalala sha. Asubuhi dogo ana unyama. Achana na hizo nyama nyama unazopenda wewe. Dogo yule ana unyama. Dogo anajua.
Sasa mwanangu wewe, fisi. Yaani wewe unaona kwenda Baitazari. Hapo piga pigo za kibaitazari.
Mna. Wewe badazali mchezo mwanangu, badazali noma.
Ah! Sasa hivi nakuta nakuita Januari Baitazari.
Ah, nini badazali mwanangu noma.
Eh?
Ah, badazali noma.
Sasa ndo kama hivyo, Baitazari mwenzako hajawahi kutulia. Januari Baitazari.
Ah, mwanangu unazingua, unazingua.
Eh?
Ah, badazali mwanangu zimfikie.
Ah, mwanangu tukikaunti mwanangu kwa calculation.
Hamna, bado sijamfikia mwanangu.
Ah, 400 wewe sasa hivi umefika kwenye 40 40. Sili sifuri tu hapo limebakia.
Hamna, naweza kuwa iko kwenye 50 50 hivi. Ila 400 bado. Sema tutaikaribia tu one day.
Tunaanza mwaka sasa hivi.
Mwaka mpya.
Umeanza na beki tatu.
Hiyo beki tatu imetokea bahati mbaya, afu mistake moja mbaya sana mwanangu. Ndani da, sema nimebugi sana mwanangu pale.
Wow, tupige sasa hivi mechi za ugenini. Achana na za nyumbani.
Kweli mwanangu.
Kwani una shida gani wewe?
Hamna shida.
Hamna shida kivipi? Wakati mtu yote ambaye anakujua wewe vizuri, akikutazama tu anajua kwamba una tatizo.
Mara kwanza umeangusha chakula, mara pili nimekukuta unataka kutoroka, alafu pia nakuuliza una shida gani, unaniambia hakuna shida.
Naogopa.
Mimi nataka kujua hicho ambacho unakiogopa
Dada ataniua.
kivipi?
Hamna shida.
Hamna shida kivipi ja?
Mambo vipi, unaendeleaje?
Ah. Kwa kumbe unajua kabisa ulichokifanya ni nini, si ndio? Yaani unaniuliza naendeleaje ingali unajua kabisa kitu gani ulichokifanya.
Mimi sina nilichokifanya. Nilikutana na Mariam barabarani akaniambia unaumwa, nikaona nije nipitie nikuone.
Nimekutana na Mariam barabarani ananiambia ni wewe. Mwamvita. Nisikize nikwambie mwanamke. Hapa nilipo nimetoka hospitali, si ndio? Daktari kanambia naumwa. Na naumwa nini? Naumwa UTI. Na haya magonjwa yanapatikana kwa njia ya maambukizi. Na sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Sikuelewi nimefanya nini?
Unielewi nini Mwamvita? Mwamvita, nisikize nikwambie. Unajua A to Z nini ulichokifanya juu yangu?
Nimefanya kipi kibaya?
Mwamvita, umri wangu mimi hapa jinsi nilivyo na haya maradhi unayoniletea wewe ni vitu viwili tofauti. Nimetoka hospitali, nimepewa hizi dawa zote hizi. Daktari kanipima, naumwa UTI.
Si ugonjwa jamani.
Eti si ugonjwa jamani. Kwa hiyo ni ugonjwa ndio. Huu ugonjwa unaletwa na upepo. Yaani unachukulia rahisi, yani ugonjwa wa kawaida huo. Kifua hicho kwamba unakohoa unapewa panado unapona, si ndio?
Mwambie baba mpira. Akununulie mpira baba. Mtoto. Mshtue baba, mwambie. Mshtue. Mshtue. Muoga huyu kaa nini?
Tulia basi. Wewe. Unataka nini? Eh? Mm? Mwambie baba haya, nenda kamwambie baba.
Nani? Nani? Oya. Mama yuko wapi? Angalia mama. Tuni. Ona tuni. Umeona tuni ile? Tuni. Katuni.
Mbona kama mwanamke umefanya jambo tu unajua kabisa umedhamiria kulifanya. Unaniambia si ugonjwa. Si unanielewa? Maki UTI ni ugonjwa wa kuambukizwa. Wewe umeniletea, mimi na uhakika wewe una watu wengi.
Hamna, UTI inaambukizwa tu kwa njia nyingi. Sio lazima mpaka mfanye mapenzi. Uko vyooni, unapoenda babaa huko.
Sasa
Mimi hata sifahamu kwanza unaumwa nini.
sikiza nikwambie. Dhahiri shairi inaonekana kabisa umekusudia kuniua. Kwa taarifa yako, umri wangu mimi hapa nilipo sina hata mtoto huyu. Naona kabisa unataka kurahisisha historia ya mazishi yangu. Hivi unajua mtu akifariki hana mtoto historia yake inasomwaje?
Bana.
Alizaliwa, akafa, imeisha. Watu wanarudi nyumbani, watu wanapiga mpunga, wanamaliza. Sina hata mtoto mdogo wa kusema oh, watu watasema oh, mtoto wa mapesa, wamuonee huruma, wamchangie japo kitu. Hakuna. Mwamvita, nikwambie jambo moja. Naomba mapenzi yangu mimi na wewe yaishie hapa. Sihitaji mahusiano na wewe tena.
Mimi hata sikuelewi. Sielewi kwanza leo umekuwaje. Na sielewi imekuwaje. Kiasi kwamba tu unanichanganya.
Sikutaki. Sihitaji mahusiano tena na wewe.
Sasa mbona umekuwa ghafla?
Mwamvita, naomba ondoke hapa kwangu. Nishakwambia sihitaji mahusiano na wewe. Zaidi ya malazi unayonipa ni nini? Sijakutafuta unipe maradhi mama.
Sasa unajua vitu vingine tu vinaongeleka. Alafu mimi sina chochote kibaya nilichokufanyia. Sasa mbona iwe hivi?
Mimi naumwa, tutaongea nini mimi naumwa? Nishakwambia Mwamvita, mimi na wewe mapenzi basi. Nini tena kingine? Naomba ondoke. Naomba ondoke kwangu.
Sasa nitakuachaje mpenzi wangu?
Mwamvita, naomba ondoke. Ah, tia hasira kweli yani. Ah.
Ah, basi acha nikuache. Ukitulia nitakuja.
Hii dunia ina nini? Maana uzito wake mbona unanielemea. Mitihani inanizidi, sipata hata njia ya kutokea. Naona napotea, ama sikupata baraka za mama. Shida zinanzidia, nayopitia mtani ni noma.
Mashosti majanga, kila kukicha vimbwanga naogopa.
Yeah. Mapenzi yananifanya mimi nashindwa lala, siwezi sasi, bora nibaki bachela. Mitihani, mitihani imenizidia, mitihani, mitihani imenielemea, mitihani, mitihani imenizidia.
Usaliti wa mapenzi achuki na umbea.
Mitihani, mitihani imenielemea.
Yeah, ha. Maisha tulotokea kuzoleka kusomeka, ukiona mesimama tushaka.
Unaogopa nini Janet?
Dada akitukuta tena.
Ah, sikia. Wife hawezi kurudi sasa hivi, ana mambo mengi leo. Umenielewa?
We, mi naogopa. Juzi tu katufumania tena leo.
Sikia Janet. Leo nyumbani hapa tupo wawili tu. Kuke hayupo, Dogo Miriam hayupo. Kwani tusifanye leo? Nipo mimi na wewe tu. Nipe nafasi kwa leo basi.
Mi naogopa.
Sikia basi. Mimi nitakupa chochote unachotaka. Nitakununulia simu. Simu ya macho matatu, si unaijua?
Ah, we muongo, mi naogopa bwana.
Hamna, sikudanganyi kweli. Mimi nakununulia simu kweli. Kesho tu tunaenda dukani unachagua simu unayotaka yoyote.
Unanidanganya.
Hamna, sikudanganyi.
Mi sitaki.
Sikia bwana Janet, acha hizo, njoo. Leo mara mwisho tu kidogo afu leo tunafanya kidogo tu. Njoo. Njoo Janet. Leo tu mara mwisho kidogo.
Nimechoka, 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 yanajirudia, naogopa kuropoka mimi na kuvumilia. Umeumbiwa tamaa, sikatai, hata kama mitihani sikatai, punguza hizo tamaa, unisitiri.